Asante sana Aura kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini Francis Atwoli amemtaja waziri wa zamani marehemu Cyrus Jirongo kuwa mtu aliyejitolea katika chama cha KANU kiasi cha kuhakikisha kwamba Rais Moi anachaguliwa tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1992. Atwoli amesema kwamba Jirongo pia alikuwa mpiganaji mkubwa wa jamii ya Waluhya alipokuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Jirongo atazikwa kwake Lumakanda katika eneo bunge la Lugari tarehe 30 mwezi huu wa Disemba.
Cyrus alifanya kazi ngumu. Unajua, wakati wa introduction ya multi-party democracy baada ya kutoa section 2A, sisi katika KANU tulikwenda under panic, tukafikiria ya kwamba if we are not prepared, opposition sasa wamepata nafasi, watachukua serikali kutoka kwa sisi, because sisi we were ardent supporters of President Daniel Arap Moi. But Cyrus akakuja na dawa, akajiorganize, akaorganize youth and he worked around the clock akiwa na the current president William Samoei Ruto, Rajab Waliaula na wengine wengi ambao walikuwa katika hiyo grupu ya vijana wakina Mayo and the rest ambao walisema ni lazima tukomboe nchi yetu isiende vile wengine wangelipendelea.